Kasongo ametuma Susan Kihika na bwana yake anaitwa Mburu, wakatoa pesa wakapatia mjumbe anaitwa Samuel Arama, wakatupiga na mawe, wakatupiga na mashoka, walitaka kutuua, lakini Mungu ako kwa kiti yake, hakufaulu kuua sisi. Tuko hapa Njoro leo. Harambee! Harambee! Leo usiku huyu mama anaitwa Charity Kathambi alikuwa anatafuta vijana ati wakuje wapige Riggy G, ati asifike Njoro. Tukamwambia wewe mama, wewe utaenda nyumbani. Harambee! Kathambi aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Huyu mama anaitwa Charity Kathambi. Ngoja vuvuzela. Mimi nilikuja hapa nikampigia kampeni, kweli ama uongo? Siku Ruto aliamua kunifukuza, ndio jamii yetu ibaki bila kiongozi, ndio atumalize. Ruto alifukuza Riggy G, ndio watu ya mlima wabaki bila kiongozi, amalize jamii yetu. Huyu Kathambi nikamuuliza, watu ya jamii yangu walikupatia kura, kwa nini unaambiwa na Kasongo unipeleke nyumbani? Huyu Kathambi akaweka signature, akanifukuza, akanitoa kwa kiti. Aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Kuna Kathambi mtambea kura hapa? Kathambi atapata kura hapa? Aende asiende? Wangapi wanasema Kathambi ni msaliti, ni msaliti, ni msaliti, ni msaliti, akwende.